Ndugu zangu, hayo maneno kwamba rais ndio anayeamua mambo ya kodi yote na tozo na kadhalika, tumetoka nayo mbali sana. Tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais, Nyerere na watu wake, penye governor wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo governor wa kikoloni. Matokeo yake ni haya: kila unachonunua dukani kina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu. Ardhi hii, ardhi mliosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ile inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust, mamlaka ya aina hii yametunyang'anya sisi wananchi nguvu. Kila mmoja wetu amekuwa ombaomba, kila mmoja wetu ombaomba. Rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, kila mmoja na kabakuli kaombaomba. Sasa kama tumechoka kweli, kama kweli tumechoka, ni katiba mpya, ni katiba. Bila katiba mpya halitawezekana. Bila katiba mpya hakuna kitakachowezekana, niwaambieni. Bila katiba mpya hatutapata tume huru ya uchaguzi. Na hili swala la katiba mpya lina umri leo wa miaka 32. Lilisemwa rasmi mara ya kwanza na Jaji Mkuu Francis Nyalali, ambaye alipewa jukumu na Rais Mwinyi la kukusanya maoni juu ya Tanzania ya vyama vingi. Pendekezo muhimu ambalo CCM walikataa tangu mwanzo, katiba mpya. Likarudiwa na Jaji Kisanga mwaka 98, likarudiwa na Jaji Mark Bomani mwaka 2003, likarudiwa na Jaji Warioba miaka ile ya Kikwete.
Na miaka yote wanapiga chenga, wanasema katiba haikuwekei ugali mezani, katiba inakuletea tozo lukuki, na kwa hiyo inakunyima ugali mezani. Kwa hiyo nilipotangaza kurudi, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja: kutengeneza nguvu ya umma wa taifa la Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Mwenyekiti wetu na chama chetu tumefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na Rais Samia mpaka amefika hapa alikofika, kwa sababu alikubali tuzungumze. Alikubali tuzungumze kwa sababu mambo ya Magufuli yalishashindikana. Sio fadhila, ni kwa sababu umagufuli ulikuwa hauwezekani tena. Kwa heshima yake Rais aliliona hili. Alianza vibaya, tusije tukaacha kusema. Alianza vibaya kwa kusema kuzungumza katiba ni chokochoko kwa makesi ya ugaidi na nini. Alianza vibaya, lakini kuna mahali malaika wake wema wakamwambia, mama, hiyo njia hiyo, hiyo njia hiyo alijaribu Magufuli akashindwa, wewe hutaiweza. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri pamoja naye, na niseme ni muhimu tukaiendeleza. Tutaendelea na mazungumzo, na mimi nimechangia changia kiasi hapa na pale, lakini ndugu zangu, niseme hapo, watakaoamua katiba mpya ni nyie wa Tanzania. Tusipojenga hiyo nguvu ya kitaifa, huo mshikamano wa kitaifa, tusipojenga hiyo movement ya kitaifa ya kuweka shinikizo, ni shinikizo huwa haiji kwa sababu mnapendana, huwa inakuja kwa sababu ya shinikizo. Tukijenga a national movement yenye nguvu kweli, tutapata katiba mpya kabla ya 2025. Na tukipata katiba mpya, tutapata tume huru ya uchaguzi. Tume haiji nje ya katiba, kwa sababu tume inaundwa na katiba. Kwa hiyo katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya ya aina gani? Hili swala limeandikiwa. Nikiwaonyesha mabuku ya Warioba mtashangaa. Mimi natembea nayo, nilikuwa nayo Ulaya, nimekuja nayo, yako kwenye mabegi yangu, sijafika hata nyumbani, kwa sababu huo ni ushahidi wa kitu gani Watanzania wanataka. Katiba mpya, ili tutatue hili tatizo la huyu Mungu mtu wa tangu mwaka 62. Kama katiba mpya ikija wanasema rais ana mamlaka yale yale, ujue mmeliwa, ujue mmedanganywa na msikubali. Kama katiba ikija wanasema ni katiba mpya, ikaja na aina ya tume kama hii tulionayo ambayo haiwezi kutangaza hata matokeo huyo anayesema ameshinda, msikubali, manake tutakuwa tumeliwa.